Halo Jonte. E, ni caretaker hapa, caretaker. E, nakuuliza huyo msichana nimekuona naye mkiingia naye kwa ploti ni nani? Oh, ni girlfriend yako? Oh, nilikuwa nafikiria ni sister yako. Oh, kumbe ni girlfriend. So, umepata nguvu za kuleta magirlfriend kwa nyumba, lakini nguvu za kutafuta rent na kulipa rent ndio hakuna. Ah, mimi sina ubaya, nilikuwa nauliza tu, umepata nguvu za kuleta magirlfriend kwa nyumba, lakini nguvu ya kulipa rent ndio hakuna. Na niko sure huyo girlfriend wako hamtakaa tu, hata kunywa tu maji, atakula. Atutampea chakula yenye oh, mtagawana chakula yenye ilikuwa imebaki. Sasa sio chakula ungekula mara mbili ama mara tatu ndio ujaribu kusave rent, lakini kwa sababu wewe hutumia akili, unaona tu ni heri ukae na girlfriend kwa nyumba, si ndio? Hata si ajabu umenunua soda, si ajabu umemnunulia vitu tamtamu kuja umfurahishe, lakini rent ndio utaki kunifurahisha na mimi na rent. Kijana, tafadhali usipochunga utahama kwa hiyo nyumba. In fact hata ndakuya ndaweka masharti kama caretaker. Hakuna kuleta msichana kwa nyumba kama hujalipa rent. Kila mtu make sure amelipa rent, ndio kama unaleta msichana umlete hapo. Lakini maneno ya kuleta wasichana kwa ploti na hujalipa rent, mimi kwa nyumba zenye nashughulikia haiwezi. Na alafu msijaribu kupiga kelele. Mtu mwenye hajalipa rent sitaki kusikia kelele yake yoyote ya kaufa kadogo tu ndio mnataka kuhangaisha hangaisha na hao watu na rent umeshindwa kulipa. Anyway, nataka rent. Kama sio hivyo nitakuja kuwafungia na huyo msichana kwa hiyo nyumba. Ama huyo msichana apigie wazazi wake simu awaambie wewe umeshindwa kulipa rent na mmefungia ndani ya nyumba, ndio wakutumie, ndio mlipe, ndio niwafungulie. Mimi sitaki tafadhali zako. Wewe ona venye utapata rent na usinikasirishe, cause naweza fanya kitu mkashangaa sana. Hata kata simu, kata simu.